Ndugu wananchi, kama mnavyoona hali ya nchi ilivyo sasa, maji, mvua iliyonyesha kuanzia jana saa 1:30 mpaka sasa hivi inakata, ndio maji unayoona yote haya. Hii ni mto Mbalali, wanasema vijana ni mto Mbalali. Maji kama unavyoona, kasoro tu kajumba ketu kale kule bado hakana maji yoyote. Kwa hiyo tunaomba msaada, msaada, msaada. Mwenye hizi alete.
Kama unanihoji.
Yeah. Tuko na mwananchi kutoka kijiji cha Ibohola, atuambie hali ya nchi inaendaje na yeye anajisikiaje. Naam, mwananchi.
Ni kweli kwa sababu mvua ni nyingi kama ninavyosema vyombo vya habari kwamba tujitahadhari. Ni kweli hasa wananchi lazima tujitahadhari. Kama mnavyoona hii inaitwa mto Mbalali umejaa kiasi hiki, na tukirudi huku katika makazi ya watu, mengine makazi ya watu nyumba ziko kwenye maji. Kweli kwa kweli tunaiomba hata serikali izidi kutoa habari kwenye vyombo vya habari kwamba kweli tuache kuishi kwenye mabonde kwa sababu hali ni tata. Ni kweli, ni kweli, ni kweli kaka.
Kwa hiyo kama unavyoona, je, unawashauri nini serikali?
Serikali mimi nasema ni nzuri kwa sababu inatuhamasisha sisi, inatueleza kwamba vitu kwenye mabonde tuhame, ila ni sisi tu wananchi ambao kidogo wengi uelewa mapokeo tunaona kama masiala, lakini sasa yule aliyokuwa mbishi sijui mwenyewe, lakini tuisikie serikali inavyosema.
Basi tunashukuru sana ndugu wananchi, kama mnavyoona hali imekuwa mbaya, mvua imenyesha karibia masaa 12 na maji yako hivi, wengine yako kwenye nyumba za watu, wengine wanatoa vitu ndani, wanatoa nje. Kwa hiyo mwenye chochote msaada, msaada, namba yangu nitatuma.
Ni kweli. Kwa sababu gani? Unasikia? Kwa sababu wananchi hatujipendee kuishi kwenye mabonde, ila isipokuwa sehemu za kujenga zinakuwa ngumu ndogo.
Ndogo
Hatujipendei ndugu wa serikali kwamba tunaenda milimani. Sasa milimani kujenga mpaka usukume na furdoza ama matinga. Sasa mwananchi ambaye hana kipato atasukuma vipi mlima? Kwa hiyo tunaenda kwenye tambalale kidogo, hata kwenye mabonde tunajenga kwa sababu ya umaskini wa sisi wananchi, kwamba hapa tuna uwezo wa kujenga, lakini tukisema tuende milimani mpaka usukume na matinga, sasa mwananchi sasa mwananchi atasukuma na uwezo?
Sawa, mafuldoza.
Kwa hiyo na ndio maana sisi tunajenga hata kwenye mabonde, kwa sababu ina maana ardhi za kujenga hakuna.
Basi sawa sawa, nafikiri serikali imesikia, itajibu kilio chetu.
Ndio sawa sawa.
Hapa panaitwa Ibohola, kijiji kinaitwa Ibohola, kata ya Ubaruku. Tunawakaribisha serikali waje watupe msaada.